Samahani. Mambo?
Safi.
Mzima?
Mzima hali yako?
Salama. Kwani wewe kwenye kijiji ni mgeni?
Ndio, katika hiki kijiji mimi ni mgeni lakini naishi mazingira yako chini.
Samahani, naweza kuuliza?
Uliza.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Elichapa, Mbanyeta Elichapa.
Ha?
Elichapa, Mbanyeta Elichapa.
Aha. Mimi nimesikia naitwa sijui nini Elichapa.
Yani Mbanyeta Elichapa.
Oh, aya, ameisha. Basi sawa.
Ah. Haya bana.
Bye.
Jamani, kwema?
Kwema. Vipi, mbona upo hivyo?
Mimi sio kwema kabisa na wala sio poa. Namtafuta mdogo wangu. Vipi, mmeshanionea huko?
Clement?
Ndio huyo Clement, kama hujamuona.
Msiniambie. Amepotea lini?
Yaani mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Yaani hata sielewi.
Aha.
Subiri kwanza. Hivi haya mambo ya kijijini tena yameshaanza?
Jamani, inastaajabisha kwa staili hii.
Sikia nikwambie. Sasa hivi nina kama vijana wawili nimeambiwa wamepotea.
Wamepotea?
Ndio, wamepotea.
Mungu wangu. Mdogo wangu aliondoka, alikuwa anaenda kwa rafiki yake. Kuna dogo fulani hivi Lichi, kama unamfahamu.
Ndio.
Mpaka sasa hivi hajarudi. Nimepita kote huko natafuta, ndo nakutana na nyie hapa.
Ngoja nikuulize. Sasa dada, wewe unaongea hivyo? Eh? Alafu sisi tutafanyeje? Tutaongeaje? Yaani tutazungumzeje? Eh? Alafu sisi tunakutegemea wewe.
Unajua mimi mpaka sasa hivi sielewi kabisa.
Hivi hiki kijiji kina nini jamani? Haya mambo si yaliteketezwa mwaka jana ya.
Kaka, haujamwona labda kwenye mizunguko mizunguko yako?
Labda niseme kwamba dada, kwani wewe usichokijua hapa kijijini nini? Haya mambo yamekuwa mageni kwako, na unajua kabisa hiki kijiji kimetawaliwa na uchawi, na tayari hiyo ndio itakuwa imeshaanza hiyo kazi sasa. Hao wazee wameshaimarika sana kwa vitendo kama hivi, maana hiki kijiji kinatawaliwa kwa uchawi. Ninadhani hata mdogo wako atakuwa amepotezwa kwa imani za kishirikina, njia hizo hizo. Alafu pia hili jambo nimeshamweleza na mwenyekiti.
Basi sawa, ila kuna mshahara utafika. Acha watambe kwa sasa.
Mzee, habari?
Salama, habari za nyumbani?
Nzuri.
Za kuamka?
Nzuri, habari za tangu jana.
Kitambo sana.
Unatokea wapi?
Natokea Buligi.
Buligi?
Buligi.
Kunako nini?
Nilikwenda kwa matembezi yangu tu.
Aha, zile kazi zenu mmezianza tena.
Za nini?
Wewe unajifanya leo mgeni.
Mimi sijui yale mambo nayo nieleza.
Eh?
Sijui kabisa.
Mwaka jana unajua mambo mlioyafanya.
Nakwambia sijui mambo gani?
Mambo gani?
Mambo gani?
Yale? Hebu yakumbuke. Hatukukutana pale kwa ajili yenu na wazee wengine wale.
Mimi nimeshaka toka kwa huko, nimeshaka okoka.
Na huko Buligi unatoka kufanya nini?
Nilikwenda kusali.
Oh yeah yeah yeah. Elichapa yeah. Yani kila kutwa nawaza na wazua nakoswa majibu. Oh yeah. Sijui nifanye lipi, niwe kama Ibra au Nasoro, kama walivyosota mpaka wakafaulu. Oh, ni siku gani? Oh yeah yeah. Haijulikani. Oh yeah. Nami nitambe. Haijulikani. Oh yeah yeah. Nami nimiliki miera. Oh yeah. Ili kesho nijivunie. Oh oh.
Sawa.
Mbona uko hapa?
Karibu.
Asante. Mimi nilikuwa namtafuta mdogo wangu amepotea. Sasa katika mizunguko yangu ndo nakutana na wewe. Vipi, umeshamuona?
Mimi nadhani hapo uliponikuta hapa sijazunguka sana kulingana mimi ni hivyo kwamba mi katika nani kijiji hiki niko mgeni. Nilikuwa niko hapa sehemu tulivu, nilikuwa napiga mazoezi. Sawa.
Hata kwa rafiki yake mwenyewe nimefika sijamkuta.
Ndio.
Na rafiki yake mwenyewe naye hayupo. Na unavyoniona hivi nilikuwa namtafuta ndo nikakutana na wewe hapa.
Pole sana dada yangu. Kuwa na amani, atapatikana.
Sawa, Elichapa, nimekuelewa. Vipi, bado unaendelea kupiga mazoezi au tuende nyumbani kwetu tukapige story?
Naweza kwenda make nilikuwa nimemisi sana kupiga stori na wewe.
Basi twende.
Sina wale wazee wengine walikuwa huko huko Buligi huko.
Kama ni Wabuligi, kama unayowajua basi waambieni.
Mikutano yenu, mikutano yenu, mikutano yenu ile ile.
Waambie mwenyekiti kama unawajua.
Nasikia siku hizi mnaweka kwenye makofia yenu humo.
Hamna kazi.
Watu wetu jana, sikiliza.
Sawa.
Jana nimesikia taarifa. Kuna mtu mmemkamata kule, mmeshamchukua, mmempeleka kwenye kituo chenu. Unakifahamu kile?
Hamna mimi mwenyekiti.
Sisi tunafanya kazi kabisa kwa kutumia toroli. Ninyi mna Tumia ile hatua fupi fupi tu.
Nakwambia mimi mwenyekiti sijawahi kutenda maovu.
Kesho kutakuwa na sakata moja kubwa.
Sawa, wasakanye wanaowajua, sio mimi.
Mimi nakwenda, ninyi mjifiche kwenye kanisa eti kwamba mmeshaacha.
Sawa,
Taarifa zenu nimeshazisikia. Sasa endeleeni na mambo yenu, mimi nakwenda.
mimi ni mwana kanisa.
Mwana kanisa wewe sema hivyo.
Nimeshaokoka.
Naenda.
Mzee, mdogo wangu yuko wapi? Au ni wewe umehusika? Mdogo wangu kupotea.